Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Usichokijua kuhusu kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ni moja kati ya kambi kubwa zinazopatikana ulimwenguni. Inapatikana Tanzania, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kata ya Makere. Kambi ya wakimbizi Nyarugusu ina jumla ya wakimbizi takriban 130,000 wakiwemo raia kutoka Kongo na Burundi. Ilianzishwa Oktoba mwaka 1996. Ilipofika mwaka 2013 Nyarugusu iliwapokea wakimbizi wa kwanza kabisa kutoka Mtabira. Ilianzishwa Oktoba mwaka 1996. Ilipofika 2013 Nyarugusu ilipokea wakimbizi kutoka Mtabira. Na mwaka wa 2015 msafara mkubwa wa wakimbizi walipokelewa wakiwa wanatoka Burundi. Nyarugusu ni sehemu yenye vipaji mbalimbali ikiwemo wasanii, waimbaji wa mziki, lakini pia wachezaji wa mpira. Nyarugusu ni moja kati ya sehemu ambazo tumeshuhudia vipaji upande wa sanaa ya mpira ikiwemo pamoja na wachezaji kama vile Aquasanta mwana wa Maria, Taribo West, lakini pia Sengsa Full, Rama, Prince, Songe, Peter Seranto, Ibrahim Kongo Chan, Bonere, Emmanuel Jamba, Golikipa Baombwa, Di Maria, Maja, Gile, Deza Air Save, Pichen D'Alliance, Chimanga Ekwabende, Tony Amporio, Sadiki Akembe, Super Kitima, marehemu ambaye sasa Angola, Simba Eninga, Etandu Ndikuma na Lutenja, Pamba de Ballon, Yakobo Fundi, Prisia wa Young Boys, lakini golikipa pia upande huo ina wachezaji wazuri kama kina The Wing, ina Meikalus, Ballon d'Or ambaye ni Donald, yupo pia Asensio kutoka timu za Simba, Rene Ndola moja kati ya mawinga ambao walikuwa wanaiperuzi kabumbu kwa udi na uvumba, Mapacha, lakini pia na wengine. Kuna wasanii mbalimbali ambao tumeshuhudia wakiimba mziki na kuitambulisha Nyarugusu kama moja kati ya republic ambazo zinajitegemea sio kihali lakini pia na mali. Kuna wasanii waliokuwa wanafanya vizuri lakini mpaka sasa hivi bado wapo kwenye tasnia ya mziki akiwemo P-Boy Striker, yupo Nyagoman, Follow Bugatti, Dikirili Apolite, Founder TZ Rebo, Emoda Special Boy, Rocky Nation, Dogo Zoo, Ave Simba, Biguru Trezola Pulga, Tipson Oto Music, Founder Uba, Tina Brenda Obio na wengine wengi ambao wanaonekana kuipeperusha bendera ya nchi hii ya Nyarugusu ambao sasa hivi takriban miaka 29 wakimbizi wanakula burudani ndani ya udongo wa Tanzania. Kambi ya Nyarugusu ni moja kati ya sehemu ambazo zina wakimbizi wengi, lakini pia ina takriban kilomita 30 kambi nzima. Kambi ya Nyarugusu ambaye nilivyokuambia toka mwanzoni ni moja kati ya kambi kubwa ulimwenguni, lakini kambi ambayo ilianzishwa Oktoba mwaka 1996 ni moja kati ya kambi ambayo ina zoni 14 ikiwemo upande wa Congolese lakini pia upande wa Burundian. Congolese wana zoni 8 ikiwemo zoni ya kwanza, zoni ya pili, ya tatu, zoni ya nne, ya tano, zoni ya sita, zoni ya saba, zoni ya 14, lakini nusu ya zoni ya 10 na zoni ya 11. Na upande wa wakimbizi kutoka Burundi ambao kama nilivyokuambia awali kwamba waliingia Nyarugusu mwaka 2015, wao wana zoni 6 pekee ikiwemo pamoja na zoni ya 8, zoni ya 9, zoni ya 10, zoni ya 11, zoni ya 12, lakini pia zoni ya 13. Viongozi ambao waliwahi kuiongoza Nyarugusu toka mwaka 1996, makazi aidha ofisi ya MHA Nyarugusu ilikuwa inaongozwa na kiongozi Masunzu Biniwa, lakini pia mwaka 1997 mpaka 98 Kambi ilikuwa chini ya uongozi wa Mama Madri. Ilipofika 1999 mpaka mwaka 2000, Mama Msoya alichukua nafasi ya kuwa kama kiongozi wa kiserikali kambini Nyarugusu. Ilipofika mwaka 2000 mpaka 2001, Mseke Hassan alichukua wadhifa huo wa kuwa kiongozi wa kambi upande wa serikali, lakini mwaka 2001 mpaka 2004 Machimu Edward alikuwa kiongozi wa serikali kambini humo. 2004 mpaka 2005 alikuwa ni Mheshimiwa Boya. Ilipofika 2015 mpaka 2016 mwaka Jean Bosco ndiye aliyekuwa kiongozi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Ilipofika 2005 mpaka 2007 Eric Kamwela ndiye aliyekuwa kiongozi. 2007 mpaka 2008 Kipi Bernard ndiye aliyekuwa kiongozi upande wa serikali. 2011 mpaka 2012 alikuwa ni mwenyekiti Tony K Samuel. 2012 mpaka 2013 Frederick Msajile. 2013 2017 Sospeter Boyo. 2017 2018 uongozi ulikuwa unasimamiwa na Abihudi Saidea Francis. 2018 mpaka 2019 Jumain pamoja na Francis. 2019 mpaka hii leo ni Mheshimiwa Siasa Manjenje. Viongozi pia ambao waliwahi kuiongoza kambi ya wakimbizi Nyarugusu ambayo inapatikana Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia mkoa wa Kigoma na wilaya ya Kasulu, tukiwa ndani ya kata ya Makere upande wa wakimbizi ni pamoja na Bugota Kimarungu, Aochi Nondo Georgette, lakini pia Jacques Sango, Baachana Shabani, Kaskil Amis, Delphine Sahidi Bolungu, Bilali Asukulu, Alenge Shaban, Mateso Jean-Pierre Diros, lakini pia toka 2014 mpaka 2024 Mama Abilola Tabu Angelique. Makala yako ilikuwa inaletwa na mimi Lopape Bashilangwa Marechal TV inaendelea. Tukutane siku nyingine.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.